Hello ndugu Mtanzania, hii ni andiko ambalo liko Jamii Forum, sawa? Liliandikwa Desemba na hapa liko kwenye biashara, uchumi na ujasiriamali. Ni somo kubwa sana hili. Sasa tusome walivyokuwa wameandika moja hii tarehe 1 Desemba 2019. Ni andiko refu, lakini hebu tuangalie maoni, ya watu walijadili nini siku hiyo. Nataka nikupeleke vizuri ili nawe ujue ubongo wa binadamu unavyofanya kazi, hasa kwa kitu chochote kipya, na ulinganishe na sasa hivi leo mwaka 2025. Ndugu Mtanzania, angalia vizuri ili somo uwe makini sana, uangalie ni jinsi gani kwamba kwa nini kundi la watu wengine tunabaki kuwa maskini sana, wengine tunabaki kuwa matajiri sana. Kumbe utajiri bwana na umaskini huwa ni ubongo wa mtu, wala asikutishe mtu wala asikusumbue mtu yoyote kwamba labda vitu hivi vinajitokeza tu. Vinaanzia kwenye ubongo wako. Chochote ambacho wewe unakuwa na wasiwasi kuto kukifanyia kazi, kwamba hutaki kukifanyia kazi, hutaki kukijaribu. Maana yake watu wengi sana wanaogopa kujaribu. Hata Biteko, hebu sikiza vizuri sauti ya Biteko hiyo jinsi alivyozungumza.
Hasara ya kutokujaribu, hautapata matokeo. Jaribu tu, hata kama utalaumiwa, jaribu, ili mradi nia yako ndani na dhamira yako ndani ni safi, unataka kuongeza ubora na uthabiti wa huduma kwa watu, jaribu jambo jipya. Usipojaribu hutakuwa na matokeo, ila ukijaribu unatarajia matokeo mawili, unaweza ukakwama au ukafanikiwa. Ukifanikiwa itakuwa nzuri, ukikwama ni bahati mbaya, kwa sababu ambaye hata hakujaribu ameshakwama kabla hajafanya chochote. Endeleeni kuwa wabunifu, endeleeni kujaribu mambo mapya. Ninyi wafanyakazi wa TANESCO, jaribuni mambo mapya, bunini mambo mapya, mtoe huduma kwa watu. Na kwenye ajenda hii ya nishati safi tunawategemea sana.
Yes, naamini umeisikiliza sauti ya Biteko alivyozungumza kwamba watu tunaogopa kujaribu. Ni vema ukajaribu ili uwe na matokeo mawili, aidha kushinda au kushindwa. Ndio kitu cha msingi. Sasa kuna baadhi ya watu huenda ili andiko waliliona lakini walishindwa kujaribu. Jamani, maskini wa Mungu. Lakini angalia sasa hivi hizi taarifa za sarafu mtandao zilivyopamba moto Marekani, wapi huko wanazungumza. Sasa tusiende mbali sana, hebu tuende kwenye maoni ya watu uone. Nataka ufanye utafiti wa ubongo wa binadamu ulivyo, kwamba anapojaribu kupuuza vitu, binadamu huwa wanapenda sana kupuuza vitu, sawa? Ndo kitu ambacho huwa kinatufanya wengi sana. Kama mtu unapuuza kitu chochote, manake jiandae kuwa maskini. Utakuwa maskini kwa sababu hutaki kutaka kusumbua ubongo wako kujifunza vitu ambavyo unaona kabisa kwamba vinaweza kukupatia nini, vikakupatia pesa. Sasa hili ni andiko ambalo liliandikwa Desemba 1, 2019. Sawa, lina maoni ya watu mbalimbali hapa. Tutasoma maoni yanasemaje. Sasa andiko hili ndugu mtazamaji, andiko hili lina kichwa kinaandikwa hivi: tishio la pesa za digitali, je, serikali zitabaki na bunduki tu? Ndio lilikuwa limeandikwa, ili andiko na mwandishi huyu aliyeposti amejiweka jina la Lutengano C, Lutengano C yenyewe imeandika kama new member wakati huo, sawa. Na hapa liko kwenye biashara, uchumi na ujasiriamali. Ni somo kubwa sana hili. Sasa tusome walivyokuwa wameandika. Ili andiko amesema hivi: wazee tunaikumbuka hii, wazee tunaikumbuka hii, ilianza kama utani, si lakini sio utani kwa akili ya mwanzilishi mwenyewe wa pesa za digital. Lengo la Satoshi Nakamoto, mwanzilishi wa pesa za digital ya Bitcoin, ni kuleta dunia yenye pesa ambayo haiko chini ya chombo chochote au serikali duniani. Kusudi lingine ni kuondoa kabisa madalali, middlemen, kwa maana ya pesa izunguke miongoni mwa watu bila uhitaji wa mabenki. Pesa itoke kwa Musa kwenda kwa Baraka moja kwa moja bila kuguswa na mtu yeyote katikati, kwa maana kwamba hakuna haja benki.
Au huduma za kutuma pesa za simu au Western Union. Satoshi Nakamoto, mvumbuzi wa pesa hizi za digital, bado ni hadithi tu, mpaka leo hajulikani wala kutambulika. Tukiendelea kulisoma andiko hili, anasema kwamba utendaji wa pesa hizi za digital, kwa mfano rahisi, fikiria vile unamtumia mtu pesa kwa njia ya simu, lakini badala ya hiyo pesa kupitia kwa mitambo ya mtandao husika, mfano Vodacom, kwa ajili ya kuidhinishwa au mwamala kuthibitishwa, pesa hiyo inaenda moja kwa moja na kumfikia mpokeaji na haipotei. Sasa ni miaka 10. Ili andiko kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji, liliandikwa 2019, na ikumbuke kwamba uvumbuzi wa sarafu ya Bitcoin ilivumbuliwa 2009. Kwa hiyo hili andiko linaonyesha moja kwa moja wakati huo ilikuwa Bitcoin na miaka 10 kamili. Manake kwa sasa hivi ikiwa ni 2025, manake moja kwa moja ina miaka 16. Kwa mpaka sasa hivi Bitcoin ina miaka mingapi? 16. Kwa tukiendelea kulisoma ili tangazo, ili andiko kwamba sasa ni miaka 10 baadaye toka izaliwe, Bitcoin tayari tishio la pesa hizi za kidijitali kwa serikali za mataifa duniani limeanza kudhihirika na hatimaye linaenda kutimia kusudi la muasisi kwa kile kinachoitwa freedom of money, uhuru wa kifedha, au tunaita muda mwingine money freedom, uhuru wa kifedha, kwamba kila mtu awe na uhuru wa kutumia pesa zake yeye mwenyewe, kwamba mtu atumie pesa ambazo zimetokana na jasho lake mwenyewe pasipo kuwepo na madalali wa katikati. Imekuwa kama utani, lakini haikuwa utani kwa mwasisi ambaye bila shaka aliona mbali vile teknolojia yake italeta shida kwa mataifa, ndio maana hajulikani mpaka leo. Isipokuwa andiko lake na matokeo ya kazi yake ndiyo huzidi kusambaa kwa kasi duniani. Sifa kuu tano ya pesa hii ni uwazi, hiyo ya kwanza, sifa ya kwanza, kutokuwa na mipaka, sifa ya pili, kuwa mikononi mwa watu, sifa ya tatu, haina mdhibiti, sifa ya nne, na sifa ya tano, haiegemei mamlaka yoyote. Kwa sifa hizi haistaajabishi kwamba ilijipatia wafuasi haraka sana. Japo ilizaliwa kwa nia njema, lakini mpaka kufikisha umri wa miaka 10, pesa hii imepitia mtikisiko mkubwa sana. Sehemu kubwa ya mtikisiko ni kuchafuka kwa jina. Watu wengi walipoiona inatija, sio tu walijikusanyia akiba, bali ni wimbi la biashara haramu zilizofanyika kwa malipo ya Bitcoin. Biashara kubwa ambayo ikaja kufumuliwa na FBI ya Marekani iliitwa Silk Road. Katika biashara hiyo kulikuwa kuna kuuziana kila aina ya bidhaa haramu ikiwemo madawa ya kulevya, silaha na kuwalipa magaidi wa kujitoa mhanga. Sehemu ya pili ya historia chafu ya Bitcoin ni biashara za utapeli, scams. Baada ya watu wengi kuona faida ya muda mfupi kwa kununua na kuuza Bitcoin, basi wengine wakawa tayari kama mamba aliyejiandaa kunasa window. Tovuti na mitandao mbalimbali ikaanzishwa ikidai kuuza Bitcoin kwa bei nzuri au kuahidi watu kupanda mbegu kwa kiasi kidogo cha pesa na kupewa faida kubwa baada ya kuwekeza kwenye Bitcoin. Matokeo yake ikaishia kilio kwa watu wengi kupoteza pesa zao. Tukiendelea kusoma ili andiko, ndugu mtazamaji, hii itakusaidia kwa mtu ambaye hautakuwa unataka uangalie kwenye skrini, basi inatakiwa usikilize ili andiko liko Jamii Forum. Jamii Forum ni mtandao ambao ni naweza kusema ni maarufu kuliko hata Facebook kwa watu ambao walikuwa ni watu ambao wamemiliki simu janja muda mrefu, wameanza wale watu tuseme tu ambao walianza kuwa ni watu wa mwanzo kabisa kuanza kuwa na smartphone. Hiki kitu watakubaliana na mimi kwamba Facebook haikuwa inaona ndani. Huu ni mtandao wa awali kabisa upande wa Tanzania ambao kidogo ulitupaisha sisi Tanzania. Huyu mtu ambaye aliuzindua huu mtandao, manake wakati huo mtu anasema bwana, taarifa fulani nimeikuta Jamii Forum, ilikuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuaminika kwenye taarifa mbalimbali. Achana na sasa hivi, kwa sasa hivi mambo mengi yameongezeka, si mambo ya Twitter, Facebook, Instagram nini, kwa mchanganyiko ni mwingi, lakini hiki ni chanzo mojawapo ambacho ni cha taarifa za uhakika zaidi. Sawa. Sehemu ya tatu ni kubadilika ingine hapo sasa, tukiendelea kwamba sehemu ya tatu ni kubadilika kwa thamani ya Bitcoin. Sifa kubwa ya Bitcoin kuendana na dola, ni kupanda haraka na baadaye kushuka. Hii ndio tunaita volatility, yani kwenda kwa juu na kushuka. Hii kidogo watu wengi na wachanganya hii, wanashindwa kuelewa, lakini kwa sisi ambao tumefuatilia hiki kitu, ni ndugu mtazamaji, ni kwamba hiyo volatility, tunaita volatility up and down, hiyo ndio faida yenyewe ya kutengeneza faida kwenye mambo ya sarafu mtandao. Sawa, idadi kubwa ya watu ambao kwa kukosa ufahamu waliingia kichwa kichwa wakanunua wakati bei iko juu kwa tarajio kwamba itaendelea kupanda. Ghafla wakajikuta bei ya Bitcoin katika dola imeshuka toka dola 20,000 ya Desemba 2017 mpaka dola 3,100 ya Desemba 2018 na kulazimika kuuza kwa hasara. Waliotapeliwa na waliouza kwa hasara wote hawana uhusiano mzuri na Bitcoin. Japo ukweli ni kwamba toka historia ya nyuma Bitcoin ikishuka haijai kamwe kurudia kiwango chake cha chini kilichowahi fikiwa kabla, tunaita lowest low. Maana yake ni kwamba Bitcoin safari yake ni thamani kupanda hadi kulinganishwa na dhahabu na kupewa jina la dhahabu ya kidigital, digital gold. Sawa? Ndio kitu kama kombana, vitu kama hivi tunatakiwa iwe ni elimu ya kujikakamua kweli kweli, unafuatilia unasoma ili uelewe tabia ya hizi sarafu mtandao zinafanya kazi gani. Maanake unaweza ukaingia wakati ndio ule muda tayari yenyewe iko kwenye peak kwamba haiwezi tena ikaendelea kupanda. Kinachofuata ni kuanza kushuka, ndo kuanza kushuka ndo tunaita bear market au soko la dubu, lakini inapokuwa inapanda tunaita soko la dume, tunaita bull market. Sawa? Bull ni kama lile ng'ombe lile likambako lile lidume lile, sawa. Ndio sasa kwa Kiswahili sisi tunatafsiri kwamba soko la dume, lakini bear, dubu, nadhani wote tunafahamu mnyama aina ya dubu anapenda sana kuishi mazingira ya baridi, huyo tunaita dubu, kwa Kiingereza tunaita bear, kulingana na tabia. Lakini haya majina yametokana na tabia jinsi hawa wanyama wanavyokuwa wanapigana, kwamba yale madume ya ng'ombe yanapopigana yana tabia gani, na haya madubu yanapokuwa yanapigana yanaonesha tabia ya aina gani. Tukiendelea kusoma ile andiko ambalo liko Jamii Forum, limeandikwa 2019, lakini hili ni andiko ambalo mpaka sasa hivi linaishi. Ni andiko ambalo utalisoma litaendelea kukupa ufahamu zaidi. Hili andiko haliwezi kawa outdated, kupitwa na wakati, kwa sababu kilichoandikwa hapa kitasomwa na kitu chochote ambacho kitakuwa utakuwa unakiangalia hapa kitakuwa kipo na kitaendelea. Ili andiko ni andiko la kuishi, haijawa outdated. Limeandikwa muda mrefu, lakini ni andiko ambalo linaishi, ambalo litamsaidia kila mtu ambao anataka afahamu uhalisia wa sarafu mtandao. Sasa baada ya kuangalia historia iliyoitia doa Bitcoin, tujadili kwa nini Bitcoin ni tishio. Sawa, kwamba hapa amejadili maana kitu chochote kinapoanzwa lazima kipigwe vita nini na nini, na ndio hivyo huwa hivyo, lengo la kwamba labda waichafue. Na hapo kumbuke kwamba huyu mwanzilishi anayejulikana kwa jina la Satoshi Nakamoto aliamua kujificha, na mpaka sasa hivi hajulikani. Mimi nimependa sana huyu mtu alivyojificha, kwa sababu huenda hii teknolojia isingefaulu. Manake kumbuka kwamba kuna baadhi ya watu wapo kwenye mifumo ya fedha, wamezoea unyonyaji. Natumia sana hilo neno unyonyaji kwa sababu naelewa mifumo ya fedha ilivyokaa, na ukiangalia huenda hata bei ya bidhaa, nikwambie tu ndugu mtazamaji, bei ya bidhaa ambayo unaiona sasa hivi sehemu mbalimbali, labda ya chakula au unanunua simu nini, yani vitu vingi, chochote unachokinunua, hiyo sio bei halisi. Nikwambie uhalisia kutoka kiwandani kabisa, tukipiga mahesabu ya kutoka kiwandani mpaka imekufikia wewe, hiyo sio bei halisi, kwa sababu katikati hapo kuna madalali.
Kuna watu ambao wanakula kilaini mno kupitia udalali. Sasa hiki kitu ndio maana Satoshi Nakamoto akaona aondoe udalali, kwa maana kwamba alitengeneza mfumo wa kuhakikisha kwamba kila mtu ale kwa uhalisia au kwa jasho lake yeye mwenyewe, pasipo watu wengine kula jasho la watu wengine. Kwa mfano hii mifumo ya kibenki manake tayari ina madalali katikati. Ndio maana utakuta hata unapokuwa unatoa pesa benki makato ni makubwa. Yaani hata ukienda M-Pesa, yani kote huko ni makato yako juu mno. Ile tunaita makato ya unapokuwa unatoa pesa zako ni makato yako juu juu zaidi. Hii sasa kwa nini yote vitu vyote hivi viko hivyo? Maanake anayeumia ni yule ambaye ndo pesa yake halali ndo anaumia. Lakini ya madalali unakula tu kilaini. Sasa Satoshi Nakamoto auondoe ujinga huu kwamba kila mtu aitumie. Na ninavyosema hivi kwa mtu ambaye labda ni mgeni utakuja kuelewa hizi kauli baada ya wewe kufuatilia mfumo kwamba una muhimu gani. Maanake huu mfumo ukiufuatilia kwa ndani ndipo utajua madhaifu yote ya mifumo ambayo tumeizoea yalivyo. Sawa, ndio utajua. Lakini kama haujafuatilia uwezo ukajua madhaifu ya mifumo ambayo tuko nayo, kwa sababu mifumo tulionayo imekaa kinyonyaji. Tunajua sisi tuliofanya utafiti mifumo iliyopo imekaa kinyonyaji sana kwa sababu ina madalali wengi. Hata kama mtu unauza sijui nini, unauza tunaita nini, unauza bidhaa zako kutoka hapa, utakuta hii bidhaa ambayo labda imenunuliwa kwa shilingi 100 hapa Tanzania ikienda Ujerumani, maanake utakutana labda Ujerumani, Marekani, China, utakuta inauzwa 1000, maana karibia mara 10, karibia mara 10. Umeona kwa nini? Kwa sababu ya udalali. Lakini mfumo wa blockchain kuna uwezekano mkubwa sana kwamba bidhaa utakayo labda uizalisha hapa kwa shilingi 100, kuna uwezekano mkubwa Marekani inaweza kauzwa kwa shilingi 150 au 120, lakini hii difference inakuwa angalau ni ndogo kwa sababu ya kwa mfumo tu wa kuisafirisha hiyo bidhaa. Lakini kwa sababu ya madalali mengi ndio maana bidhaa ziko juu. Kwa hiyo kila kitu chochote ambacho unakiona sio halisia. Yani chochote unachokiona sio uhalisia wa kitu husika, kwa sababu ya udalali mwingi ambao sasa inakuwa ni maumivu makubwa kwa mtu ambaye amekifanyia kitu kwa jasho. Sasa anakwambia sasa, baada ya kuangalia historia iliyotia doa Bitcoin, tujadili kwa nini Bitcoin ni tishio. Ujio wa Bitcoin unatisha watu matajiri. Umeona? Sasa hapo ndio makini sana. Kwa nini ukiangalia hapo juu imesema tishio la pesa za digital. Je, serikali zitabaki na bunduki tu? Ili hii kichwa kifuatilie vizuri, ukielewe vizuri ndugu mtazamaji. Sawa? Sasa tukiendelea kwamba sasa baada ya kuangalia historia iliyoitia doa Bitcoin, tujadili kwa nini Bitcoin ni tishio. Ujio wa Bitcoin unatisha watu matajiri walioneemeka na mfumo wa pesa za makaratasi, mabenki, serikali na karibu nchi nyingi duniani. Sifa hizi ni uhuru wa kutosimamiwa au kudhibitiwa na chombo chochote, sifa ya kupanda thamani, sifa ya kuleta faida kuyazidi masoko ya hisa, sifa ya kutumika mahali popote, mona mahali popote bila mipaka na urahisi wa kutuma na kufika kwa mtu yeyote duniani ndani ya muda mfupi sana. Na zaidi ni teknolojia yake yenye uwezo wa kutunza miamala toka ilivyoanza na usalama wa kutoweza ingiliwa kabisa. Vyote hivi vimefanya Bitcoin na teknolojia yake ya blockchain kuwa kimbilio la utafiti, uwekezaji na malipo. Umeona hii concept? Ndio maana tunasema kwamba je, serikali zitabaki na bunduki tu? Kwa sababu mifumo ya fedha inaingia kwenye mikono ya watu. Manake wewe mwenyewe unakuwa na uhuru wa control pesa zako. Mfano tu mzuri sasa hivi, kama hujai kuweka pesa yote, nikwambie ndugu mtazamaji, ni kwamba kama hujai kuweka pesa yote benki, labda kwenye benki yako, labda unaishia labda 500,000, 200,000. Sasa jaribu ufanye utafiti, sio kaweke hela kuanzia milioni 100 kama unayo, lakini labda hujai kuweka hela benki, lakini labda una pesa sasa hivi kuanzia labda milioni 100 au hata bilioni 1. Jaribu kama labda le sasa tunatolea tu mfano, kaweke hiyo pesa bank, sawa, kuanzia bilioni 1 milioni 100, anza tu kuweka.
Ukiweka tu utapigiwa simu. Umeona? Sasa ufuatilie vizuri kwamba ni jinsi gani tuko kwenye mifumo ya kitumwa. Uwe makini sana na hiyo pesa unapokuwa unaiweka, ujue tayari, yani ukiweka tu pesa benki, jue hiyo sio pesa ya kwako. Huo ndo uhalisia. Yani hela yote ambayo utaiweka tu benki tayari sio pesa ya kwako, ndo uhalisia. Na kama unasema umeweka milioni 10, usiseme una milioni 10. Usiseme una milioni 10. Kwa kadiri muda unavyoenda utakuwa unazidi kuipunguza hela. Kama uliweka milioni 10, usije kasema kwamba niliweka milioni 10, basi uanze kusema kwamba nina milioni 9 na kiasi fulani. Maana huwezi ukaenda kutoa tena milioni 10. Ndio concept hiyo. Maana ndio maana tunasema pesa yote ukiweka kwenye mifumo ya kibenki, maana tayari bado pesa sio ya kwako, kwa sababu utakapoitoa lazima utoe zile transaction fee tunaita. Sawa? Ndio. Sasa kwamba hii ni tishio kwa sababu wengi wapo kuneemeka na hizi pesa za makaratasi. Sawa? Ndio kama nao wapo kuneemeka na pesa za makaratasi. Mabenki ndio ukiangalia hata, hebu ufuatilia, wewe angalia tu hata wanasiasa. Wanasiasa wako lazi yani wauane. Kisa tu mtu apate ubunge, apate udiwani, apate urais. Unafikiri ni nini kinachokuwa kinaleta vita vyote hivi? Vinaleta vita kwa sababu ya kwamba mtu aende kwenye mifumo ya kucontrol pesa. Sasa je, endapo hii mifumo itakuwa imeeleweka kwa kila mtu. Mifumo imeeleweka kwa kila mtu. Kuna mtu gani ambaye ataendelea kung'ang'ania awe rais? Sasa ujue kwamba mtu yuko radhi yani atoe uhai hata wa mtu mwingine kisa tu awe rais yeye. Awe rais yeye, au awe mbunge yeye. Kwamba ni mtu ambaye anataka kwenda tu, ana nia ya dhati kwenda kutusaidia sisi? Hapana. Ana maslahi yake tofauti, ndio maana yuko lazima mpaka aondoe uhai wa mtu mwingine abaki yeye mwenyewe kwenye mamlaka. Kwa ujue kabisa hapa ni kukimbilia kuneemeka na hizi pesa za makaratasi. Sasa ujio wa hizi sarafu mtandao, sasa ndio uanze kutafakari kwamba kutakuwepo na watu wenye shobo wa kuanza kushobokea ubunge, udiwani au urais. Hakutakuwepo na hiyo shobo kwa sababu watu wengi watakuwa na pesa zao ambazo wana uhuru wa kuzitumia. Sawa? Kwa hapa hii ujio wa sarafu mtandao ni tishio kwa pesa za makaratasi, mabenki na hata serikali. Sawa? Sifa hizi ni uhuru wa kutosimamia. Kwa mfano tunavyosema sasa pesa hii ya sarafu mtandao ina uhuru wa kutosimamiwa au kudhibitiwa na chombo chochote. Sifa ya kupanda thamani, sifa ya kuleta faida, kuyazidi masoko ya hisa, sifa ya kutumika mahali popote bila mipaka na urahisi wa kutuma na kufika kwa mtu yeyote duniani ndani ya muda mfupi sana. Na zaidi ni teknolojia yake yenye uwezo wa kutunza miamala toka ilivyoanza na usalama wa kutoweza kuingiliwa kabisa. Vyote hivi vimefanya Bitcoin na teknolojia yake ya blockchain kuwa kimbilio la utafiti, uwekezaji na malipo. Sawa. Awali makampuni makubwa na wanauchumi maarufu kama Nouriel Roubini maarufu kwa utabiri mtikisiko wa uchumi wa mwaka 2008 walibeza kwamba haina thamani na haifiki popote, lakini sasa wameanza kusalimu amri. Na nikutahadharishe kitu chochote, usije ukamuiga mtu yoyote, hata ukimuona profesa. Mimi wanatumia sana hili neno, hata muone mtu gani ambaye unamuona na hadhi kwenye jamii yako yupo pale, atakayeibishia hii Bitcoin inabidi tumpuuze, na kuambia uanze kumpuuza kabisa. Akisema tu Bitcoin haifiki popote, mpuuze, kwa sababu mimi nimefanya utafiti, najiamini na utafiti wangu, ndio maana nazungumza haya. Hii ni teknolojia ambayo kwa jinsi nilivyoifanya utafiti, hakuna mtu yoyote awe rais, awe ni waziri, awe ni mbunge, awe ni injinia, sijui daktari, mwanasheria, yani mtu yoyote utakayemuona yuko vizuri, ana hadhi fulani, lakini anapinga hii teknolojia, basi we mdiscredit kabisa kwamba huyu hana lolote. Nikwambie tu kweli, we muweke mazingira kwamba huyu mtu hana lolote. Sawa? Manake elimu yake basi haijamsaidia. Kwa sababu mimi naongea kwa sababu nimefanya utafiti na utafiti wangu ni wa hakika. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akauharibu mfumo wa Bitcoin kuanzia sasa. Hakuna mtu yoyote atakayeuharibu. Kwa mtu yoyote atakayebeza huu mfumo akisema kwamba Bitcoin haifiki mahali popote, basi moja kwa moja inabidi umpuuze na umdharau.
Sawa, kwa sababu huu mfumo sio mfumo wa kawaida, kwa sababu kuna baadhi watu wengi wameumbuka pakubwa sana, magwiji, lakini wameishia tu kuumbuka mpaka wao mwenyewe wanasalimu amri. Sawa, ikiwemo mtendaji mkuu wa benki kubwa Marekani JP Morgan, lakini sasa hivi amesalismu amri, amesalimu au JP Morgan na alipuuza. Wengine ni kama kampuni ya Facebook na mradi wake wa kuwa shirika la kampuni mengine 27 yakiwemo Visa, PayPal, Mastercard, eBay, Vodafone na Uber. Sawa, mradi huo wa pesa ya digital ya Facebook na washirika hao huitwa Libra. Hii kuna muda ilivuma sana 2018, 2019 pale hii Libra. Una lengo la kutumika katika mitandao ya Facebook na WhatsApp kama chombo cha malipo na kutumiana pesa. Na hii WhatsApp kuna uwezekano mkubwa ikafanya hicho kwa sasa hivi. Ili kumbuka kwamba ni andiko ambalo limeandikwa 2019. Kwa hiyo lilijaribu kuonana na kitu ambacho kilikuwa kiko viral kwa wakati huu, hasa hii sarafu ya Libya ambayo baadaye ikaja kukataliwa. Lakini kwa sababu ilikataliwa kwa sababu gani? Ile hali watu walikuwa bado hawajajipanga. Na kwa nini ilikataliwa kirahisi? Ilikataliwa kwa sababu mwanzishi wa Facebook anajulikana. Umeelewa kitu? Na upate picha, ndo maana huyu Satoshi Nakamoto ni mtu mwenye akili sana, namuita huyu Satoshi Nakamoto kwa sababu alivyoiweka deploy hii system yake, project ya Bitcoin, akaamua asijulikane. Hii ndo ilikuwa suluhisho kubwa sana. Hii ni suluhisho kubwa sana, ndo maana Bitcoin inazidi kupa, inazidi kuwa inakamata maoni ya watu, vichwa vya watu. Tukiendelea kwamba hivyo basi, nguvu iliyokuja nayo pesa hii ya Facebook imekoleza maradufu tishio la Bitcoin, ambapo mabenki duniani, benki kuu na serikali za nchi zimejitokeza waziwazi kuelezea hofu ya mradi huo wa Facebook. Ya kwanza ni Marekani yenyewe, ambapo kamati maalum ya pesa ya bunge la Marekani imetoa sitisho kwa Facebook kuendelea na mradi huo mpaka ambapo tathmini ya mradi huo itakuwa imekamilika. Kwingineko Ufaransa, agizo limetolewa kwa benki kuu kupima na kuchunguza mradi huo wa Facebook na athari zake, kwa hofu kwamba Facebook yenye watu karibu bilioni 2.3 kwa wakati huo wanatumia mitandao yake duniani kote, mbali na kwamba imeshutumiwa kwa kuvujisha taarifa za watumiaji wake, lakini ni tishio kwa mustakabali wa mabenki pale ambapo idadi hiyo ya watu wanaotumia Facebook wanaweza anza kutumia pesa hiyo ya digital Libra. Ilikuwa wakati huo. Tukiendelea kwa kumalizia kwamba mvutano huu umeibua watu wengi katika mitandao ya kijamii kwamba sio tu utasaidia kufumua fumua mifumo ya utajiri na pesa iliyopo duniani, bali pia utasaidia kuitangaza zaidi Bitcoin ambayo haina mwenye nayo na ndiyo itaibuka mshindi. Na ni kweli Libya mpaka sasa haijaibuka, walisitisha, lakini angalia Bitcoin bado ipo na ni kweli sasa hivi imeshaibuka mshindi. Hakuna mtu wa kuiharibu Bitcoin au kuiondoa kabisa Bitcoin. Ndio maana nimekwambia hata awe ni mtu gani, kumbuka ya maneno nayokuambia mimi ni mtafiti ambao na nimejiridhisha, nimetumia muda mwingi sana. Manake wanasema utafiti sio mpaka wafanye watu weupe. Sisi tuna uwezo sana mkubwa sana watu weusi kulingana na mazingira yetu tuliozaliwa. Mazingira yetu yanatufavor kwamba tuwe na uwezo mkubwa sana wa mambo. Hakuna kwamba asili kudanganya mtu eti wazungu ndo wanajua kila kitu. Huo uongo. Ni ile tu hali tumetengenezewa limitation fulani, kama vile ni watu ambao hatuna uwezo, lakini Afrika ni bara la watu wenye akili zaidi kuliko hata mabara mengine. Hicho ndio kitu ambacho nakwambia. Kwa ndio maana nakwambia mimi nimefanya utafiti. Mtu yoyote atakayebishia kwamba Bitcoin haifiki popote, inabidi umpuuze. Haijalishi huyo mtu ana hadhi gani kwenye jamii ya kwako, mpuuze. Sawa, hakikisha kama masomo haya unayoyaona, hakikisha unaanza kufuatilia kwa sasa. Hakikisha unaanza kufuatilia kwa sasa kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu hiki ni ukozi mkubwa sana. Wanali andiko hili, angalia comment, angalia hapa comment. Comment ziko 4000.
Jua vizuri, comment ziko 4000 alafu na like 9907. Ujue ni jinsi gani ili andiko lilikuwa na watu wengi sana. Angalia na comment kama hizo hapo. Sawa. Sasa tukimalizia kwamba mvutano huu umeibua watu wengi katika mitandao ya kijamii kwamba sio tu utasaidia kufumua mifumo ya utajiri na pesa iliyopo duniani, bali pia utasaidia kuitangaza zaidi Bitcoin ambayo haina mwenye nayo na ndio itaibuka mshindi. Wengine wakienda mbali kwamba serikali zitashindwa kwa sababu ya nguvu ya watu walio nyuma ya mradi wa Facebook. Lakini Facebook tayari imeshindwa. Kwa nini imeshindwa? Mwanzilishi alijulikana. Kumbuka kwamba hizi teknolojia zimetishia. Kumbuka mtu iko hivi, binadamu ana tabia hivi, akiwa kwenye kitengo ambacho anaona kabisa hakuna mtu mwingine ambaye atamfanyia chochote, hasa wanao control pesa. Nikwambie siri moja, waliozoea kucontrol pesa ni watu ambao wana viburi. Nikwambie tu kweli, ndio watu wenye viburi, wanajiamini kupitiliza, kwamba huwezi ukashauri kitu chochote juu yao. Umeona? Huwezi ukashauri kitu chochote juu yao. Wamelewa ile hali ya kucontrol pesa. Kwa hiyo hata ukiwaingizia idea nyingine hawatakuelewa. Watasema tu haitaweza kutokea. Yaani kuna kanuni moja binadamu ambao wamelewa, tunaita kulewa, wamepata kilevi cha kucontrol pesa. Wana kitu kimoja kwamba ukiingiza kwamba labda uwashauri kitu fulani hawawezi kukuelewa. Hawawezi kukuelewa. Maana kulewa kunaleta ujinga wa akili. Nikwambie kitu kimoja kwamba kwenye mamlaka fulani, ukiwa kwenye mamlaka fulani yanakuletea unakuwa mjinga tena. Sio kwamba ndio unabaki nje kama una status, lakini akili yako inaanza kubaki kuwa ya kijinga, inakuwa sio ya kutafiti mambo. Mara nyingi mtu yoyote ambaye yuko kwenye mifumo ambayo labda ya kucontrol kitu fulani, ukijaribu kumshauri na yeye kuna namna fulani anajaribu kuonekana yuko flexible, tunaita flexible, yuko flexible. Huyo kidogo tunaita ni mtu ambaye hajalewa hayo mamlaka, hayo madaraka hajalewa. Kwa ni mtu ambaye yuko timamu, sawa. Lakini asilimia kubwa wengi huwa wanalewa. Wanalewa zile pesa ambazo wanazicontrol. Kwa wanaona kabisa mtu mwingine akiongea ataonekana tu hana la maana. Ndo kitu kama hicho hapo. Ndio maana sasa watu kama ukijaribu kushauri kwamba kutakuwepo labda na ujio wa sarafu mtandao, hakwambii wala hasemi kwamba inawezekana. Atasema hicho kitu hakiwezekani. Tangu dunia haitawezekana, tangu dunia iumbwe haitawezekana kitu. Sasa zile mentality za impossibility, ndo maana watu wengi zinawafanya wengine waendelee kuwa maskini. Kwa hiyo tuondoe ile dhana ya impossibility kwenye vichwa vyetu, tuweke mambo ya possibility kwamba kila kitu kinawezekana, na kikiwezekana basi wewe unakuwa ni mtu wa kujiandaa. Mvutano huu umeibua watu wengi katika mitandao ya kijamii kama kwamba sio tu utasaidia kufumua mifumo ya utajiri na pesa iliyopo duniani, bali pia utasaidia kuitangaza zaidi Bitcoin ambayo haina mwenyewe nayo, na ndio itaibuka mshindi. Wengine wakienda mbali kwamba serikali zitashindwa kwa sababu ya nguvu ya watu walio nyuma ya mradi wa Facebook, na pia kwamba ili kukwamisha mpango huo Libya uzimwe, labda mpango huo labda uzimwe kabisa mtandao wa internet duniani kote, kitu ambacho sio rahisi, maana watu walivyokuwa na fight kuhakikisha kwamba hizi sarafu mtandao zisishinde, labda watengeze mfumo mwingine, labda wakizima mtandao ndo wajue kabisa kwamba basi hapo hata hizi sarafu mtandao zifanya, lakini huwezi ukazima internet kisa eti sarafu mtandao, hiyo impossible, maana ni hasara nyingine unaitengeneza. Sawa. Kwa hiyo huwezi ukazima internet kisa tu Bitcoin inaingilia mamlaka ya watu walivyozoea kucontrol pesa za watu, kitu ambacho si rahisi, na hata ikiwezekana bado kutakuwa na mtandao tu kupitia satellite ya Starlink iliyorushwa na mkurugenzi mkuu wa kampuni ya kutengeneza magari yasiyo na dereva Tesla Bwana Elon Musk. Starlink inakusudia kuleta mfumo wa internet yenye kasi zaidi duniani. Umeona? Kwa ndio hivyo. Kwa hiyo unaweza kuzuia hii sehemu lakini ikaibuka. Ndio maana kuna namna fulani nasema tuheshimu sana mtu yoyote yule, mtu hata mmoja Ni mtu mwenye thamani kubwa sana kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba tuheshimu mtu, tuheshimu watu aina zote, tuheshimu mawazo ambayo yanaleta yana utofauti, hasa mawazo ambayo yana utofauti na hayajawa kwenye mfumo wa common, wa kawaida kama tulivyozoea. Na usipende sana kufuatilia vitu ambavyo kila mtu anavijua. Kila mtu ni common kwa kila mtu, kila mtu vinashangiliwa na kila mtu. Ukiona kila kitu kinashangiliwa na mtu, ujue hata ukikifight, ukifanyia kazi hakitakuletea positive impact kwako. Tafuta vitu ambavyo yani kama kinawasi, kama hivi mambo ya masarafu mtandao. Watu wengi hawana imani na masarafu. Sasa wewe ndio anza kudili nayo haya, utaona faida yake ya kudili nayo. Sawa. Sasa tukimalizia kwamba maoni mengine yamehusu ipi itabaki kuwa nguzo na nguvu za serikali duniani, na majibu yakibaki kuwa huenda serikali zitabaki na nguvu ya bunduki tu, kwa sababu tishio ya pesa za kidijitali ni kuondoa moja ya nguvu kubwa za serikali duniani ambayo ni kuhodhi mfumo wa pesa. Wengine wakitabiri mbali zaidi kwamba nguvu ya bunduki nayo itaja kuondoka baada ya ujio wa maroboti ya kivita yanayotumia teknolojia ya artificial intelligence. So umeona hapo? Kwa hiyo andiko hili ukianza ukilifuatilia vizuri, liko vizuri. Jamani, andiko hili liko vizuri, ndio maana ukiangalia andiko lina comment, lina comment nyingi sana, ili andiko lina comment sana ambalo ni very very important. Sawa? Kwa ndo kitu kama hicho hapo. Yes, sasa tuangalie maoni ya watu. Haya ni maoni ya watu. Sawa, haya ni maoni ya watu ambayo yamekuwa very very important. Sasa kupitia hilo andiko watu wakaanza kuandika. Kwa mfano amesema hiyo ya WhatsApp itakuwa magoli, kwamba watu kuna namna ya kutumia. Naona tumesoma pale namna jinsi WhatsApp wa Facebook inavyoweza kutumia hizi digital money. Sawa. Leo amesema haya ni maoni ya watu. Mwingine ameandika leo nimekomenti bila kusoma uzi, mtaniambia mkishasoma kilichoandikwa. So umeona? Huu mimi kwa mfano hiki kitu mimi nikianza kuangalia kwenye vitu vya msingi, mara nyingi mimi kama kitu hiki naona ni upuuzi. Watu kama hawa sawa, watu ni upuuzi. Ndio maana ukiangalia, ndugu mtazamaji, nikwambie kitu kimoja. Kwa nini matajiri huwa hawagawi pesa? Labda nikuambie kitu kimoja. Vitu vingine ni ya kujifunza tu. Mara nyingi hata tajiri unaweza kumuona mtu ana pesa nyingi sana, hakupi hata 1000. Naomba hili somo ulizingatie sana. Yaani tajiri anaweza kawa na pesa nyingi, lakini hata ukimwomba 1000 hakupi. Mpaka yeye mwenyewe aamue kwamba labda sasa hivi naenda sehemu fulani, lakini atatoa tu misosi labda pale. So umeona, atanunua vyakula watu watakula. Lakini kwa nini huwa hatoi, hakupi hela? Hakupi hela kwa sababu anaelewa kwamba watu wengi tuna mapuuza. Sawa? Watu wengi tuna mapuuza mengi sana, hatuzingatii vitu vya msingi. Manake huyu anasema leo nimecomment bila kusoma uzi, mtaniambia kisha soma kilichoandikwa. Sawa, sasa huyu mtu akiomba pesa fulani atatangaza, atamtangaza huyo mtu aliyemnyima, hata akiomba 1000 amemnyima huyo mtu. Atamtangaza mtu fulani sijui baili, naona pesa zake zile za manyoka. Sasa akupe nini wewe ambao umekuwa mpumbavu hivi? Mtu mpumbavu kama huyu ambaye hataki kufuatilia vitu vya muhimu ambavyo huenda vinaweza kumfanyia akawa na maisha mazuri. Unajua watu wengi binadamu huwa tunafuatilia vitu vya ambavyo vya kijinga, ndio utasoma mpaka mwisho, kama vile vya udaku, vya umbeombea, mtu ndo atavisoma, ambavyo kimsingi kabisa havimsaidii kitu chochote huyo mtu. Ndio nikwambie kweli, kimsingi havimsaidii kitu chochote kwenye maisha yake uhalisia, ndio mtu atafuatilia. Lakini vitu ambavyo vinaenda kumkomboa hata kifikra, manake mafanikio yanaanzia kwenye ubongo wa kwako, sawa? Ndio kitu ambacho kinatakiwa kizingatiwe zaidi. Sasa ndio maana nimekuambia matajiri hawatoi hata 1000, hata ukimwomba hakupi, kwa sababu anaelewa watu wengi wana mapuuza. Yeye anaelewa jinsi alivyo fight, amefanya hizo, amepata hizo pesa, huenda alikuwa na bezo na kubezo na tukano, Sasa ndo maana hataki hata kutoa hela yake hata 1000 akupi kwa sababu ya hicho. Na amefanya utafiti kwamba watu wengi tunafanya mapuuza, hatutumii muda wetu inavyotakiwa kwa ajili ya kujitafutia nini? Kujitafutia pesa. Sawa? Ndo maana kama huyu hapa. Huyu ni comment ya kipuuzi sana huyu. Ame comment upuuzi. Kuna mwingine huyu amesema mimi mwananzengo kwangu pesa ni M-Pesa. Huyo safi amesoma, manake ameelewa, lakini option yake anasema anaipenda nini? Anaipenda M-Pesa. Huyu perfect amesoma, lakini japo amesoma bado hajaelewa kwamba nguvu ya sarafu mtandao zinaenda kusaidia kitu gani kwenye hii dunia sasa. Sawa, huyu amesoma, ni comment nzuri sana. Nimemtumia muda mrefu huyo kwa sababu hii ni comment ya kipuuzi sana ambayo vijana wengi wanafanyeje? Wanapotoka na wanautumia muda wao katika mazingira ambayo sio sahihi. Ndio maana anakwambia, ndio maana Benki Kuu ya Tanzania imepiga marufuku huyo. Kweli amesoma. Haya ni baadhi ya comment. Sasa hizi comment zisome na zisoma ili uzitafakari, ulinganishe kwamba je, watu wako na elimu gani kichwani na mambo haya, elimu zao zikoje? Hapo ndo nakusomea comment kulingana na hilo andiko la kitu kilichoandikwa na maoni ya watu yako vipi. Akwambia baada ya mafuriko mto hutulia, tutafute crypto bure kadiri tuwezavyo. Huyu amesoma na ana elimu kidogo na nini, tayari ana elimu na nini, ana elimu na sarafu mtandao. Je, watu watarudishiwa pesa walizotumia kununua mbegu? Huyu naye amesoma, amekujihusisha, lakini anaonesha bado hajaelewa mfumo wa pesa unavyotakiwa. Ndo kitu kama hicho hapo. Mwingine, mi kila nikitafakari hii Bitcoin naishia kuumia kichwa kwa maswali yafuatayo. Wanasema inakuja kuwa sekta za mabenki. Wakati huo huo, ili uweze kuuza na kununua Bitcoin lazima uwekeze pesa ambayo ni hizi hizi hela za kawaida, na lazima utumia akaunti ya benki. Sasa hapo benki zinakufaje? Ya hapa manake ni amezungumzia kwamba teknolojia inapokuwa inaanza lazima ifanye mbadala, kwamba una change fiat to crypto or crypto to fiat, lakini baadaye utakuta kitu ambacho ulizoea kukichange kutoka hapa kwenda hivi kinabadilika sasa, kinaanza kutumia muundo wa kidigital zaidi, moja kwa moja kinakuwa cha kidijitali bila kuanza kujihusisha na zile local currency, ndio inakuwa hivyo. Na angalia mfano mzuri, kwa mfano Pi Network, mtu unaenda kama unataka kununua bidhaa una scan QR code, unanunua bidhaa pasipo hata ku exchange kwamba labda upate fiat money. Kwa ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo angalia hata mfumo wa QR code kwa sasa hivi unavyofanya kazi. Sawa? Kingine cha pili ameandika pili, ili utume pesa uliivuna kwa kuuza Bitcoin lazima uilete kwenye pesa ya kawaida kupitia benki, au unataka kusema kwamba itafika mahali tutafanya malipo kwa Bitcoin badala ya malipo ya hizi hela za kawaida? Yes, hapa ndo jibu sahihi. Hapa ndo ilivyokuwa. Huyu mtu ndo huyu ameelewa, yani huyu anaelewa mfumo, lakini naija hajaelewa ile completely. Sawa, lakini ameelewa. Hizi ni komenti ambazo za kutofautisha kwamba watu wengine wana mawazo gani kulingana na mambo ya sarafu mtandao. Namba tatu, halafu naomba kueleweshwa, hivi unaweza kumiliki Bitcoin kama hauna akaunti ya benki? Unaweza kumiliki Bitcoin kama hauna hela benki? Huwezi mpaka uwe na fiat money kwa sasa hivi. Yaani kila kitu mpaka uwe na fiat money, hizo pesa au local currency ndio utamiliki Bitcoin. Haijalishi tu benki, hata M-Pesa, Tigo, unaweza. Kwa hiyo unaweza ukiwa nazo hela, sio huna. Lazima uwe na pesa then ndio una. Lakini kuna njia nyingine nyingi ambazo nazo unaweza kupata Bitcoin pasipo hata kuwekeza pesa yoyote ile. Sawa. Kwa ndo kitu kama hicho hapo. Mwingine ameandika hayo mapesa si hataki kabisa na hayataendelea asilani, kwani kila mwaka watu wanapigwa hawasikii. Hawa ndo wale ambao tayari hawataki kufuatilia, ndo wanaingia kwenye yale makampuni ya upatu. Haya makampuni ya upatu ni uzembe wako, kwa sababu mtu hutaki kufuatilia, kusoma. Jielimishe, tumia muda wako mwingi kwenye hiyo smartphone, sio kwenye vichekesho. Usitumie smartphone yako kwenye mambo ya vichekesho. Unaangalia sijui nini na kafanyeje, mambo umbea. Yaani hapo utakuwa Upati chochote. Tumia muda wako kufuatilia vitu vya msingi ili uelewe, sawa? Kwa maanake watu wanaojihusisha na mambo ya upato ya tunaita pyramid schemes, sawa, au Ponzi schemes, zote hizo hazifai, hatuzungumzi huko. Kwa maanake mtu ambaye anajihusisha na maponzi scheme ya kualikana, huyo tayari hana elimu timamu ya mambo ya sarafu mtandao. Mama sema kwa kila mwaka watu wanapigwa na hawasikii. Tumeshapigwa na Ontario sijui D9 hatusikii, tumeamua kuchimbia kwenye kibubu basi. Umeona? Au bado haelewi, anajihusisha na mambo ya nini yana. Kwa hapa jamani, ndugu mtazamaji, komenti ni nyingi. Unaweza kumiliki Bitcoin bila kuwa na akaunti benki wala pesa benki. Nadhani hili jibu nimelijibu hapo tayari. Kuna unachanganya habari, mkuu mwingine huyo anasema unachanganya habari kabisa. Kuna baadhi ya sehemu kwa sasa wanapokea malipo kwa njia ya Bitcoin. Haya ni maoni ya 2019 ndugu mtazamaji. Tufundishane basi bosi, maana hata M-Pesa au Tigo zote ni taasisi zitakazo zionesha pesa yako hadharani na utashtukia laundering money wamekutembelea. M-Pesa napenda hiyo elimu power. Good. Huyu hapa ni mtu tunaita mtu kama huyu tunaita ni mtu very smart. Huyu yuko tayari kujifunza, ni mtu sahihi na ndio kinachotakiwa. Kama mtu kama huyu na wewe unatakiwa uwe mpole. Ukiona mtu kama huyu unatakiwa uwe mpole na wewe angalau umpe ABC ili angalau ajifunze. Hii ndio inavyotakiwa, kwa sababu sio kila kitu ambacho kinakuja ukakifikiri kimekuja katika mazingira ya kijinga. Lazima ukifuatilia, ukisome, ndipo ujue uhalisia uko wapi na uongo uko wapi. Sasa huyu mwingine ka komenti kwa urefu mkubwa, Elisha Chuma, yeye amesema, huyu bwana Elisha Chuma, Comment Elisha Chuma amesema pesa za dijitali ni mpango wa muda mrefu wakipeleka dunia kusimamiwa na dola moja, New World Order. Mambo ya imani haya, umeona? Kwa kuna vitu vingine mambo ya imani, jinsi gani watu wanakuwa wanachanganywa zaidi ili akili zao zile katika dormant. Huku tunaita third world countries, tunapokea tu na kutumia hii kitu ilikuwa ngumu kuzitawala nchi zote ikiwa zinajitegemea na kutengeneza fedha zao. Ndio mchakato wa mlungula ukaanza kufanyika. Tunahamishwa kidogo kidogo bila kujijua na tunapokea na kuyaita maendeleo na mabadiliko. Na hizi kwenye teknolojia, ndugu mtazamaji, nikwambie tu kweli, hakuna mtu wa kuzuia, hata ufanyeje lazima utaingia. Kwa hapa ni hii comment ni ndefu sana, unaweza kaisoma kama unavyoona. Utaisoma mpaka mwisho, unaweza pause video utaisoma mpaka mwisho. Sawa? Yeah. Kwa ndo kitu kama hivi. Kwa hiyo hizi ndo baadhi ya comment kulingana na hilo nini tunaita na hiyo posti, ilo andiko ambalo umeliona hapo. Sasa na wewe nakuuliza, je, ni kweli ujio wa pesa za kidijitali ni tishio? Je, kweli ujio wa pesa za kidijitali ni tishio kwa serikali, kufika mahali kwamba serikali zinaweza kabaki na bunduki tu? Hebu tupe maoni yako kulingana na ile andiko ambalo liliandikwa 2019 pale Jamii Forum. Naamini umepata kitu kizuri, umejifunza kitu na ni jinsi gani sasa unaweza kuanza safari yako ya sarafu mtandao. Sawa, anza sasa kwa kutumia kiunganishi ambacho kipo kwenye description ya hii video pamoja na ending ya ambayo unaiona kwenye hii video, inakuelekeza ni jinsi gani ya kuanza safari yako ya sarafu mtandao. Nikutakie siku njema, bye.